Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunamalizia huu mlango wa qadha. Leo Sheikh anatupa suratul qadha, namna gani ile qadha anavyohukumu qadhi. Nambari moja anasema wayuktabu, au tuisome kwanza hii matni yenyewe. Suratul Qadha. Suratul Qadha'i an yaqula alqadhi, ni kusema qadhi li Amrin, kumwambia Amri. Huyu Amri huyu ndio mshtakiwa. Baada an yadda'i alayhi Zaidun, baada ya kumshtaki huyu Zaidi. Zaidi ndio alifungua mashtaka peleka kwa kadhi, akadai kwamba yeye ana haki kwa huyu Amri. Sasa kadhi akianza kuhukumu anamgeukia yule mshtakiwa, anamwambia hivyo, an yaqula alqadhi, ni kusema kadhi li Amrin, kumwambia Amri ndio mshtakiwa, baada an yadda'i alayhi Zaid, baada ya kumdai huyu Zaid, maana baada ya kumshtaki Zaid huyu, kumshtaki huyu Amri, annahu, kwamba yeye huyu Zaid, huyu Amri ishtara minhu dara alfulania, kwamba Amri amenunua kwa Zaid nyumba fulania. Maana kama kusema nimenunua kanunua nyumba ya ghorofa mbili mathalan, fahamu, ambayo nyumba hiyo iko mtaa kadhaa, ndio nyumba fulani au nyumba ya chini ya fensi, au nyumba ya fito ya udongo, hata sifu mwenyewe yule. Allati, nyumba ambayo biadihi, hivi sasa iko mkononi mwake huyo Amri ambaye alioshtakiwa, bi alfi dinarin, kwa dinari alfu. Fayunkiru Amru, Amru atakanusha mshtakiwa huyo. Fayuqimu Zaidun bayinatan. Hii ni sura nakupa mukhtasara maelezo yote yaliyopita kuhusu mambo ya ukadhi, namna gani hizi kesi zinavyokwenda. Sasa hii kama mukhtasar uweke kichwani ufahamu, ala sura ya kesi inakuwa iko hivi mwanzo. Kwanza mwenye haki anadai, lakini tushasoma nyuma kule, baada ya kusema kudai yule, kisha kadhi ima atanyamaza, ima ataweza kumwambia haya, semeni nyote wawili, aseme mmoja wenu, manake ima manake mwanzo ile kwanza, alafu baada ya kushtaki yule jamaa kuleta, kisha atanyamaza kimya. Ima anaweza kumwambia je, una jawabu? Umeshikia mashtaka hayo? Pia ana uwezo kumwambia jamaa huyo, unao ushahidi? Akisema mimi ninao ushahidi, lakini nataka kwanza huyu aape, kama tulivyotoka kule nyuma. Sasa hapa yote yale maelezo, hii ndio sura yake ya ufupi, uifahamu namna gani kadhi anapohukumu. Sasa anasema baada ya kutaja mashtaka yake huyu jamaa kumwambia kadhi, kadhi anamwambia huyu kwamba Zaid amenunua, anasema wewe umenunua nyumba kwake na unayo nyumba iko mkononi mwako, lakini pesa anakudai wewe dinari 1000. Fayunkiru Amru, Amru atakanusha, anasema hana kitu kwangu, kunusia nyumba au hana nyumba kwangu kamwe. Fayuqibu Zaidun bayinatan, Zaidi atasimamisha ushahidi. Tashhadu, ushahidi huo utashuhudia bi anna Zaidan, kwamba Zaidi ishtara min Amrin ad-dara. Halo, napita sivyo mimi? Alfu bi alfi dinar fayatubu Zaid minhu al-hukma. Mbona nataka kugeukia? Anasema an yakula alqadhi li Amri baada an yad'i alayhi Zaid annahu ishtara minhu ad-dara alfulania allati biyadihi bi alf dinar, kwamba Zaid amenunua Fayuqimu Zaidu bainata tashhadu bi anna Zaidan ishtara min Amrin ad-dara, anatoa ushahidi kwamba Zaidi kwamba amenunua kwa Amri nyumba bi 1000 dinari. Fayatubu Zaidu minhu al-hukma hakamtu bi anna ad-dara al-fulaniya milku li Zaidi. Naam. Tayib. Nafikiri darasa lililopita sijui nilipita sivyo inaonyesha hapo. Kwenye hii mati tulisoma hii mati tu sio? Sasa tusikize vizuri.
Alafu hii kichwa chini yenyewe si fa alfi dinari itakuwa sawa? Fe hapo ni sawa, yani fa alfi dinari kwa kwangu ndio itakuwa sawa, tulivyokosewa cha
Fi alfi fa alfi dinari. Nisikilize sasa mimi nitakaposoma. Ukiona sivyo utarekebishwa. Haya. Anasema suratul qadha, sura ya kuhukumu sura ya kuhukumu. Suratul qadha, ajabu. Au nimepita sawa siku ile sijui, naona sasa hivi nimepita makosa alafu ndio nimekutoka ba hivi. Haya. Hatari. Suratul qadha, sura ya qadha ya kuhukumu. An yaqula alqadhi, ni kusema qadhi, li amrin, kumwambia Amri, baada an yadai alayhi Zaid, baada Zaid kudai kumshtaki huyo Amri, annahu, kwamba yeye Zaidi ishtara minhu dara, Zaidi amenunua kwa Amri nyumba alfulania, nyumba hii ambayo nyumba fulani, allati, nyumba ambayo biyadihi, nyumba hii iko mkononi mwa huyo Amri. Mimi Zaid nimenunua nyumba kwa Amr dinari 1000 na pesa nimeshampa, lakini nyumba bado iko mkononi mwake. Sawa eh? Haya. Fayunkiru Amru, Amru atakanusha, asema sikumuuzia kamwe mimi nyumba wala sijapokea mimi pesa. Ndio anakanusha, ndio hajapita muamala huo. Fayuqimu Zaidun bayinatan, Zaid atasimamisha ushahidi, tashhadu, ushahidi ule utakuwa unatoa kushuhudia, bi anna Zaidan, kwamba huyu Zaid alipeleka mashtaka bi anna Zaidan, kwamba Zaidi ishtara min Amrin ad-dara al-fulania, kwamba Zaidi amenunua kwa Amri nyumba fulania bi 1000 dinarin, kwa dinari 1000. Nyumba bado iko kwake, yule Amri hajatoa, na yeye kishatoa pesa. Fayatlubu Zaidun minhu al-hukma, Zaid atataka kwa kadhi ahukumu. Sikumbuki kama nilipita mapito haya darasa lililopita, nilipita makosa mimi. Haya, alhamdulillah kwamba ndio Mungu kanigutua. Haya basi, fayatlubu Zaid minhu alhukma, Zaid atataka minhu kwa kumtaka kadhi dhamiri burudi kwa kadhi. Fayatlubu Zaid minhu alhukma, atataka Zaid kwa kadhi alhukma, kuhukumu. Na sasa kadhi atasema nuna hakamtu, nimehukumu bi anna dara alfulaniyata milku li Zaidin, kwamba nyumba fulania nyumba ilikuwa wapi, kama Kiboje, Unguja Kuu, iko Michezani, iko wapi, nyumba hii fulania ya fulani ya Zaidi, milku li Zaidi. Naona ukisema milku hakuna utata, inajulikana kwamba ni milki yake huyu, mfahamu. Ukisema nyumba ya fulani tu haitoshi, maana kwamba fulani kweli kaachwa yeye tu, kama sasa hivi msimamizi kaachwa yeye, kama ni kaazimwa, lazima useme milk. Haya maneno haya kila kitu katika sura hizi ya muamalati, kitabu hichi ameweka uzuri sana, ameweka sura kila muamalati mwisho anakwambia sura, namna kukopesha, kuazima, kugaia mtu hiba, kuuza, kuozana, watu kuoa, yale matamshi yale mtu anatakiwa yadhibiti yale. Ndio unaweza kwenda pale hivi panafungwa ndoa, watu wote wamekaa pale wanashuhudia ndoa, kumbe ndoa haikusi kama, na watu wote hawana habari. Makosa. Ama sisi tunasoma sisi humu, ni wajibu wetu tuwe machoni, tuwe macho tukaenda mashughulini. Ni wajibu wetu. Ukaenda kwenye nikaa utachukua dhima. Ukisikia ndoa inaozeshwa, maki pale unasikia wale wanaosema ibada sana, fakudu mina shahidin, kuweni katika mashahidi. Alafu unasikia ndoa inafungwa pengine huna habari. Ukisikia mama kwenda sipo unaambia wenzako vipi? Lakini sasa hivi mama anasalisha kwa baraka sita, mama anakwenda nao. Allahu Akbar. Rakaa saba mama anakwenda. Wengine wanachoka mpaka rakaa saba. Kweli ya tano tuongeze kwa sawa. Ya sita ampeleka saba, hapo mimi nitatulia nitamsubiri. Wengine nani wanamfuata tu. Hana habari, hajui mamuma hii ni rakaa sita, ya nne, ya tano. Mimi naona sawa sawa tu wengine hao. Yaani siku hizi bwana kuna mtihani mkubwa kweli kweli. Tusifanye masahara bwana. Kusoma bwana ni jambo muhimu kweli kweli. Tusome kweli kweli, tusitosheke na kusoma. Hususan hii fiqh hii.
Hii kuna mitihani kwa kweli kwenye swala za Ijumaa, mna mitihani, makhatibu anaacha nguzo. Anaacha nguzo bwana, swala ya Ijumaa si hata kama tukiona kuna mashehe tele msikitini ndio itakuwa imekubalika. Maadamu haikupatikana nguzo, swala ya Ijumaa ikusi, khutba ikusi na Ijumaa ikusi. Natakiwa tujue. Hasa watu wakawa wanasikiza khutba alafu wanataka zao, hawajui imamu leo kafanya upuzi gani yule khatibu. Sio kisha kusoma ukajua, uwe makini, pakifanyika jambo basi unaambia tu bwana, hivi hawakusikiliza, basi swala ya dhuhuri yako. Akirudi ataona itakuwaje bwana, turudi tena akhutubu tena huyu sasa hivi itakuwa hivi na nini? Ndio kwani unajua vitabu vinavyosema bwana. Basi ni haya sasa. Hii kusema milku li Zaidi kwamba inatakiwa aseme hivi kadhi, nimehukumu nyumba fulani ni milki ya Zaidi, sio ni nyumba, sema nimehukumu nyumba fulani ni ya Zaidi, useme milki. Sema milki haina utata, kila mtu anafahamu ni milki yake huyo. Walzamtuka, anamwambia Amri sasa, na nimekulazimisha wewe taslimaha ilayhi, kuitoa hiyo nyumba kumpa mwenyewe huyo Zaidi. Wewe Amri, wewe nimekuamrisha, walzamtuka maki nimekulazimisha taslimaha, kuitoa hiyo nyumba ilayhi, kumpa mwenyewe Zaidi. Hiyo ndio namna kuhukumu mtu haki yake kurudishiwa kwa kupita kadhi apitishe maneno kama haya. Tunafahamiana eh? Haya, hiyo ndio suratul Qadha. Sasa katika ile suratul Qadha akaweka nambari 1 juu. Anasema wa yuktabu fi sighati tasjili alhukmi. Ule kadhi ule pia anatakiwa aandike vile vitu. Unaona? Waandikwa katika tamko la kusajili hukumu ile. Alhamdulillah, tanza hivyo. Kila sifa njema za Mwenyezi Mungu. Wa baada ya alhamdulillah hiyo, faqad saha indi, kadhi anasema hakika imesihi kwangu, wa thabata ladayya, na imethibiti kwangu, bilbayinati aladilati almaqbulati shar'an, kwa ushahidi uliokuwa wa uadilifu wenye kukubaliwa shar'an, kisheria, baada da'wa almuharrara, baada ya kusimamishwa da'wa nini madai, ile dai alipeleka ule mwenye kushtaki baada ya kusimamishwa lile shtaka almasmu'ata ambalo almasmu'ata almuharrarati almasmu'ati madai ambayo imesikilizwa, bi anna Zaidan, hakika au kwa kuwa huyu Zaidi yastahiqu ad-dar al-fulaniya, ana yastahiqu ad-dar al-fulaniya, anastahiki nyumba fulani, bibaladin kadha, tena nyumba yenyewe katika mji kadha. Falamma tamma dhalika, yote ni maandishi andikwa ndani ya karatasi anaandika kadhi. Falamma tamma dhalika, ilipokuwa imetimia hayo, walazima shurutihi, na ikawa imelazimu kwa sharti zake, almarufati, sharti ambazo zenye kujulikana, fi shar'i sharifi, katika sheria iliyokuwa tukufu. Saalani, amenitaka mimi, man tawajjahat alayya ijabatuhu, yule ambaye imeelekea kwangu mimi kumjibu yeye. Nafahamu? Saalani, amenitaka mimi. Wale wanafuata zile kina hawa wajui vipi nani faili nani mafulu. Saalani, amenitaka mimi, man fail wa saalani, tawajjahat alayya, imeelekea kwangu mimi, fail wa tawajjahat, ijabatu, kumjibu yeye. Amenitaka nini mimi? Alhukma, ni hukumu, maana anataka hukumu Alhukmu, anataka hukumu, ni hukumu. Bidhalika, kwa hilo basi, fahakamtu lahu bi, nikahukumu kwake yeye kwa hilo, hukman, hukumu, au jabaha shar'u, au jabahu shar'u, imewajibisha hukumu kama hiyo sheria. Fa amdahu, na sheria imepitisha. Wa alzama al-amala bimuqtadahu, na sheria imelazimisha kufanywa kazi kwa mambo ambayo yenye kuhukumia au kupelekea kwa jambo kama hilo. Sawa eh? Maandishi wadhalika, na hilo baada taqaddumi, baada ya kutangulia, ma yu'tabaru taqaddumuhu shar'an, yani ambayo huzingatiwa kutangulia kwake kisheria. Peleka mashtaka kama kesi ilivyokuja mwanzo kule, yote ndio anatakiwa kutangulia yale. Mtu arudi mwanzo kule, mshtaki anapeleka maneno gani ya kubali yote ndio hayo anasema Sheikh hapa. Kana ilikuwa dhalika, tukio hilo, bitarikhi kadhaa, ataandika pale tarehe kadhaa, min shahri kadhaa, mwezi kadhaa, min amin kadhaa, na mwaka kadhaa.
Wabillahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuwafikiwa. Wabillahi tawfiqu, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuwafikiwa. Maana tawfiki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yeye mimi nishafanya hivi kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu. Na tawfiki ni kitu gani? Khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia uwezo wa kufanya taa mja. Khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia uwezo wa kufanya toa mja, ndio inaitwa tawfik. Inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikia kwa jambo la kheri, fanya hivyo basi Mwenyezi Mungu atakuletea tawfik. Tawfiki na tabu, mpaka ndani ya Qur'ani imetajwa mara mbili tu basi tawfik. Kwa maana jambo zito mtu kuwafikiwa. Sasa hivi wangapi wamekaa nje hawana kazi yoyote, watu wazima. Si kama mtu kutangulia khera kuna kutangulia mtu mzima tu. Ishafika watu wazima wakaa barazani poteza wakati tu. Watu sasa hivi wameshughulika nchi, wanakula tu mishikaki. Wanakula na urojo tu. Hawana habari, watu hawataki kuja misikitini kusoma darasa bana. Si msikiti huu tu, misikiti mingi inasomeshwa darasa, hawataki kwenda. Lakini kile madarasa yalikuwa kama mihadhara ile ndio wanapenda watu. Ile darasa kama mhadhara ule, kelele ndani ya msikiti, bomba makali yale inatoa usingizi wao, na pia wanapata kuchemka kidogo kwa macho, ile ndio wanapenda. Haya mambo haya kama haya, soma sheria ukaijua nini muamala ambao maana wewe unaofanya hujui. Sasa kusikiza kama hivi inakuwa tabu. Haya, sema tasema tu hata kama hapasikilizwi. Anasema kaamri maarufi wa nahi munkari wa yadhuna nahya lam yuathiri, kama kuamrisha mema na kukataza maovu. Hata kidhania yule mwenye kuamrisha mwenye kukataza kwamba haiathiri. Hawa nikwambia hawa hawaathiriki chochote hawa, kama wanavyosema wenyewe, kama kumpigia mbuzi gitaa. Sema hivyo hivyo, hata kama hakusikizi wewe sema tu. Watu hawataki kusoma bana, watu hawataki kusoma kabisa. Alafu watu wamekuwa mahodari kweli kweli kwa kujibu maswali. Hawasomi lakini wepesi katika kujibu maswali. Wanajibu maswala kweli kweli watu. Maswala mazito mazito bwana ikiulizwa, ambayo yanataka watu wenye elimu zao, lakini watu hawasomi wanajibu bwana. Kwa hivyo hii ndio akhiri zamani bwana. Sasa hivi kila mtu na akili yake. Sote tutakwenda kwa Mungu na sote tutaulizwa masala ya kusoma. Haiwezekani watu wajifanyia amali bila kusoma bwana. Amali lazima inataka mtu kusoma bwana. Wa kullu man bighairi ilmi amalu amaluhu mardudatu la tuqbalu. Kila afanye amali bila elimu, amali zake zitarudishwa tu. Mungu hana mahali. Amtizame sijui sharifu, huyu babake alikuwa mwanachuoni, huyu sijui Mwarabu, huyu bwana mkubwa huyu, atazame. Ilmu ndio itakaye kunusurisha wewe na amali zako, Mungu akazikubali. Kisa masharti tena yale, mtu na mizigo yake na madhambi yake, masala mbali, lakini elimu lazima tusome. Kama alituambia Mtume sallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat, kutafuta elimu lazima kwa kila muislamu mwanaume na mke, hakuna kukaa kitako. Lazima kusome bwana, lazima ukasome, haiwezekani ukae kitako. Sasa mambo haya yana mtihani kweli kweli. Akasema hapa baada ya kumaliza hivyo, akasema wabillahi tawfiq, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kuwafikiwa. Maana tawfiki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Au wallahu almuwaffiq, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa tawfiq. Na tawfiki ndio hiyo khalqu qudrati ta'ati lilabdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia mja wake uwezo wa kufanya taa. Mbona huyu kila hatoki msikitini, mbona huyu kwa hivi? Tawfiki ya Mwenyezi Mungu. Ndugu baba mmoja mmoja hataki kuswali, hataki kufanya chochote, na mmoja anaswali anafanya khairi. Unafahamu tawfiki. Wawili hao wametoka wameendelea kusoma elimu na taalimu ipo, wamesoma mpaka wamemaliza, amerudi mmoja anafanya amali, anafanya hivi, anasomesha, anafanya, mmoja kakaa tu kitako. Si wako wengine maprofesa bana, lakini wasomesha kitako na mashahada yao, wao ni maprofesa madoktora, inafanya tawfiki ya Mwenyezi Mungu. Na wengine hawajafikia hivyo hivyo, lakini wanasomesha, wananufaisha umma. Kusomesha wananufaisha umma, hicho hicho unachokijua. Alafu anamalizia sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Thumma yaktubu shuhuda, kisha ataandika sasa yale mashahidi wale. Mafahamu eh? Walikuwa na mashahidi na kesi pale, ataweka ushahidi. Wa in kana alhaqu dainan, ikiwa ile haki sasa ni deni, yakulu atasema hivi, hakamtu li Zaidin, hii lamu hii ya kumiliki, huyu Zaidi ndio miliki yake eh? Hakamtu li Zaidin, nimehukumu kwa Zaidi bimiati dinarin, Kwamba ana dinari 100 huyu. Ala hizi maanake deni hili limemlazimu huyo. Ala maanake imemlazimu huyo Amri. Sawa? Hizi herufi zinageuza maana. Ala Amrin dinari 1000 hizi kwa huyo Amri imemlazimu atoe ampe Zaidi. Wa qadaitu lahu, na nimehukumu kwake. Wa nafathtu alhukma bih, na nimepitisha hukumu kwake. Wa lazima alkhasma alhaq thabit, na imemlazimu huyu mtesi, huyu mgomvi huyu, na ndio huyu mshtakiwa ni Amri. Imlazimu nini? Alhaqu, ile haki athabit ambayo ilikuwa imethibiti, nayo ndio dinari 100, sio dinari 100. Wadhalika, na hukumu hii kwa sababu hiyo, baada da'wa almuharrarati almasmu'ati, baada mashtaka ambayo yaliyosimamishwa, yaliyosikizwa, yaliyothibitishwa, almasmu'ati yaliyosikilizwa, na baada nini, waqabuli albayinati, na kukubaliwa ule ushahidi, aladilati, uliokuwa uadilifu, wa mutalabati almudda alayhi bidifai, na kumtaka yule aliyekuwa ameshtakiwa yule abidifai, ajitetee, apapatue, aseme mimi sidaiwi wala sina kitu. Pia amemtaka au alqadi, au tafute jambo la kutia aibu kombo. Waltahalifu almudai, ikiwa imetokea hivyo, mafahamu kama tulivyosema nyuma kule, watahalifu almudai, na kumwapisha mwenye kudai yaminu alistidhar, yaminu lile la kutilia nguvu, ini wajabat, ikiwa imewajibika kuja kutia yamini ya kutia nguvu, la istidhari, kama vile yamini marduda lile, au tunamtaka hata kama kula kiapo bwana, kweli kama unamdai huyu, kuhakikisha ile yamini ya kutilia nguvu, in wajabat, ikiwa limewajibika yamini hilo, sawa. Wa ghairi dhalika, na sio kwa hayo, mimma yu'tabaru shar'an, katika ambayo huzingatiwa katika sheria. Hiyo ndio barua atakapoiandika kadhi. Na taratibu hiyo basi. Wayuktabu, na pia naam
Mbona hapo kasema dinari 100?
naam,
Mbona kasema dinari 100?
mfano mwingine tu, sio lazima atoe yale matni. Ukatoa kama mfano mwingine akitaka kuandika barua, mfano katoa kama sura nyingine tu mbali ambayo haifanani na juu kule kwenye matni, katoa tu mfano. Tumeelewana alipouliza? Maraba mtu akaona mbona juu kasema hivi chini hivi. Ni sawa hivi. Katoa tu sura nyingine kwamba pia anaweza kwa mtu anadai hichi hivi, namna gani ya kuandika ni hivyo. Ataandika. Hakutaka kuirudia ile ile sura kwenye matni. Hiyo kwenye taaliki ni hivyo. Alafu wasema wayuktabu fi sighati al-inha. Inaandikwa katika sura, katika tamko lile inha. Manake kuchukua, tumesoma nyuma kule. Inaweza kuwa mshtakiwa yuko upande wa pili nchi nyingine na kuna kadhi mwingine kule. Tulisoma, tunakumbuka? Ataandika barua hii jamaa. Kadhi huo mji, mshtakiwa yuko nchi ya pili, Dar es Salaam, yuko Pemba huko. Sawa? Ataandika hivi. Au yuko Tumbatu. Kisiwa cha mbili, sio kuna kadhi kule au kuna kadhi? Kadhi yake yuko wapi? Mkokotoni. Yuko Mkokotoni eh? Mfano kama hivyo. Wayaktubu fi sighati al-inha. Inha maana yake kuikomesha, kuipeleka huko inapotakiwa hukumu pahukumiwe eh? Ameshasikiliza kadhi hapa mjini mashtaka. Bismillahir Rahmanir Rahim, barua inaandikwa eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Afana Allahu wa iyyaka. Kadhi huko anamwandikia barua kadhi huko. Mwenyezi Mungu atuafu sisi na wewe. Namna ya kuandika barua hiyo. Kuna fani maalum inakufundisha wewe kuandika barua. Si skuli pia unafundishwa bwana. Ndio kuandika barua, anza kuandika hivi, jina lako lipeleke upande wa kulia, sijui fulani andika jina lake kushoto, chini kabisa sijui hivi, juu huko pia tia tarehe. Sasa na hizi pia zina mipango yake. Haya. Sasa ambia, akasema bismillah, afana Allah wa iyaka. Kadhi anamwambia yule kadhi mwingine, Mwenyezi Mungu atuafu sisi na wewe. Na hii ni ile kama kwamba dua Allahumma nasaluka al-afya. Ile afya zote tunasema maana kumtaka Mwenyezi Mungu atukinge na kila ambalo la madhara, sawa duniani au akhera. Hey. Alafu ambia uallimuka, ulimuka, naam, ulimuka, so uallimuka, eh? Ulimuka, a'lama kujulisha, ulimuka na kutambulisha, annahu, hakika hali na shani, Iddaa fulanun ala fulanin alghaibi almuqimi fi baladika bishai'i fulani ulimuka, na kujulisha au na kutambulisha, annahu, hakika hali na shani, dhamira haikurudi pala, ndo hali na shani eh. Huyu shani huyu anaja ndio huyu ndio shani lake. Anasema iddaa fulani, amedai fulani mwenye kushtaki, ala fulanin, iddaa fulanun ala fulanin, amedai fulani kumdai huyu fulani, ameshtaki manake fulani yenyewe alghaibi, alikuwa hayuko, yuko nje huko, almuqimi, mkazi, fi baladika, katika mji wako, bishai, amemdai, amekuja kushtaki wa jambo kitu kadhaa, alfulani, kitu kadhaa alfulani, pesa dinari 100 mfano. Faaqama alayhi bidhalika shahidaini, huyu aliyekuja kushtaki akasimamisha kumsimamishia huyu dhidi wa mashtaka aliyokuja kushtakiwa huyu fulani aliyokuwa katika mji wako, amemsimamia kwa hilo, amemsimamishia nini? Shahidaini, mashahidi wawili. Huma, na hao mashahidi wawili hao, fulanun wa fulanun, yanatajwa majina yao. Waqad uddila indi, hawa wametakaswa kwangu kwa uadilifu, wamekubalika, hawa ni watu waadilifu wawili hawa. Waqad uddila indi, wamefanywa kutakaswa kwangu mimi, wamekubalika kwamba ni waadilifu. Wahallaftu almudda'i, na nimemwapisha huyu aliyedai, nimemwapisha kiapo. Wahakamtu lahu bilmali almadhkur, na nimemhukumia yeye, lahu maanake milki yake, lahu ya kumiliki, lamu tamalluk ya kumiliki. Wahakamtu lahu bilmali almadhkur, nimemhukumia yeye mali hii iliyotajwa, kama kataja dinari 100, kama ni nyumba kadhaa. Wa ashhadtu bilkitabi, na nimeweka ushahidi kwa maandishi haya kuandika. Wa bilhukmi, na katika kuhukumu nimeweka ushahidi nanan fulanan wa fulanan. Wakati naandika maandishi haya nimeweka fulani na fulani mashahidi, wanajua nini nimeandika ndani ya barua hii. Tazama, sikilizeni vizuri, ndio habari hizo. Walahu, na huyu kadhi alikuwa akiandika hii barua iliyofika mpaka hapa maelezo yake, walahu, ana uwezo yeye an yaktuba, kuandika hivi yanakuja, alhamdulillah, kila sifa njema za Mwenyezi Mungu. Qamat indi bayinatun adilatun, umesimama kwangu mimi ushahidi uliokuwa wa uadilifu. Li fulani, ushahidi wenyewe wa fulani ndio alikuja kushtaki. Ala fulani, ushahidi huo dhidi ya fulani, ndio ala, dhidi ya fulani. Bikadha, kwa kudai kitu kadha. Wahakamtu lahu, namna nyingine kuandika barua hii sawa, Wahakamtu lahu, na nimemhukumia bihi, kwa kitu hicho. Watalaba minni, na huyu jamaa aliyoshtaki huyu ametaka kwangu mimi alkitabata, kama barua, bidhalika, kwa hilo, ilaikum, ije kwenu nyinyi, ya sayyidi fulani. Kadhi huyo anamuita kadhi mwingine, bwana wangu we fulani, wewe, hii barua ndio imetoka kwangu mimi. Anampa taadhima, mfahamu eh? Si unaandika barua unapeleka kwa mikoa, sijui nani, unamuita mheshimiwa sijui nani, Waarabu wanaitana kule fakhama, muadham, maulana, yote wanaitana watu wale, si vibaya. Fastawfi lahu haqqahu, basi mtekelezee haki yake. Fastawfi lahu haqqahu, mtekelezee haki yake, sawa. Minhu, kutoka kwa huyo jamaa huyo mshtakiwa. Wa ashhadtu ala alkitabi, na nimeweka ushahidi juu ya hii barua hii. Walhukma na walhukmi, na kuhukumu, nimeweka shahidi nani? Fulanan wa fulana, fulanan wa fulana, fulani na fulani. Leo nasikiliza sija kuona fulana imewekwa shahidi, sio fulana fulana mtu ataja kinaya tu, maana jina la mtu kadhaa na kadhaa, majina yao tatajwa pale. Hiyo ndio namna ya kuhukumu bwana, kwa kauli kwa juu kwenye mate tulivyosikia, na kimaandishi ni hivyo Ikiandika pelekwa upande wa pili kwa wakati mwingine, mshtakiwa kwa upande wa pili huko, basi itaandikwa barua kama hivi. Haya, mlango wa qadhaa umekwisha hapo. Mlango uliokuwa mbele yetu kuna mlango wa alqisma. Alqisma ni kugawa. Tutakuja kuondoka nao mbali pasipokadhiniwa, tutakuwa hatujafanya lolote. Naam bwana.
Huyu bwana
Na
Huyu bwana amehukumiwa naye hayuko katika ule mji, mpaka ikabidi hakimu aandike barua kwa hakimu mwingine kusimamisha ile hukumu yake kwa yule mtu anadaiwa.
Hukumu lakini imepita hapa kwa sababu mshtaki alikuwa kwa hapa.
Sasa ina maana kuna haja yule labda kusikilizwa kwa lolote, yeye hana haki, hapewi hukumu namna ya kujitetea.
Mbona swala zuri, kwa sababu hapa ilivyokuja hivi, hizi sura za barua umesikia tulivyosoma hizi, basi taratibu hizo zinakubalika kwa kadhi hizo, lakini
Kishatosheka. Kwa hiyo itakuwa kadhi kama alivyosema, kishatosheka na ushahidi aliopata,
katosheka na wale wale waadilifu wale mashahidi wale wame kwanza wamezingatiwa kweli kweli, mashahidi wale ni wa kweli kweli mpaka kukubalika, alafu mambo haya, alafu pia akaongeza na uzito kula kiapo.
kwa hiyo hana haja tena kusikilizwa.
Sasa kadhi kule moja kwa moja barua ile akiipokea tu anamwambia, na maandishi yote yale hakuna ubaranganya ndani, mashahidi wanayashuhudia, anashuhudia huyu kadhi anaandika nini huko, kisha ile barua inapelekwa kule, kadhi anatazama kila kitu. Sasa hivi hakuna tabu, sasa hivi kila kitu kwenye mtandao, kadhi anapokea tu kule kwenye system. Kweli hii barua imekuja kutoka, anajua imetoka ofisi fulani na muhuri kila kitu. Akitaka pale pale atampigia simu, bwana, nimepokea kwenye email yangu barua kutoka kwako. Naam, kweli nimetuma barua. Inasema hivi hivi hivi, ngoja na mimi nikufungulie basi nikusomea sasa usikilize na wewe. Hivi hivi basi. Basi wanaheshimiana makadhi na kazi itapita vizuri. Na inawezekana pengine kaitwa huyu au katoroka, hana njia kupatikana, lakini anajulikana tu kwa mji fulani mtu huyu. Basi kadhi atamtafuta na wewe njoo. Una hukumu hapa.
Ikapelekwa taarifa akaitwa.
Naweza kuwa kapeleka taarifa hajasikia. Haji hata kupala fulani na haiwezekani, sasa mimi siwezi kuja bwana huko. Hawezi kuja, basi. Patapitishwa hukumu hiyo alafu atapelekwa kadhi. Inakuja kesi kama hivyo zinakuja. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.